Kamati ambayo inaizindua leo ni moja, lakini tuna kamati kuu tatu zenye kamati ndogo ndogo kadhaa. Kamati ya kwanza ni kamati ya kitaifa ya maandalizi ya AFCON ambayo inaundwa serikalini, na hii inahusisha wizara zote za kisekta zinazogusa mashindano haya. Tunazo wizara zenye dhamana ya michezo zinaunda kamati hii. Hii kamati kuu inaitwa Kamati Kuu ya Kitaifa ya Maandalizi ya AFCON 2027 ambayo inaundwa na wizara ya Habari, Wizara ya Michezo, kama kuna mawasiliano itegemea na mfumo wa wizara zenyewe. Kuna Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Afya, Wizara ya Maliasili, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uchukuzi, TAMISEMI, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na pia, na zitaongozwa na Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mwenyekiti ni Waziri Mkuu na mwenyekiti mwenza ni Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kamati ya pili ni kamati ya kitaalamu inayoundwa na makatibu wakuu wake. Baada ya kamati hii kuu kufanya maamuzi ambayo inahusisha pia na makatibu wakuu, ikitoa maelekezo ya kiserikali, hii kamati ya kitaalamu ndiyo ambayo itakuwa inachakata hayo mambo yote ya kitaalamu. Kamati hii itaongozwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na mfumo huo tumeupractice katika matukio mengi na unaleta mafanikio makubwa kwenye sensa, lakini pia kwenye maandalizi ya dira, na sasa tunaendelea kwenye kamati ya AFCON. Hiyo ndio kamati ya pili ambayo ni ya kitaifa. Kamati ya tatu ya kitaifa ni hii kamati ya wadau ambayo muda mfupi hapa nitaizindua. Kamati hii kama nilivyosema awali inaongozwa na Baraza la Michezo la Taifa chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Michezo. Watakaa pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Michezo Zanzibar kama mwenyekiti mwenza, sekta binafsi zote, wadau wa michezo muhimu ikiwemo na sekta ya habari. Hao ndio wajumbe wa kamati hii ya leo. Lakini kamati hii itabeba kamati nyingine 13 ndogo ndogo ambazo zimetajwa na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni na Michezo. Kamati hizo zote zitakuwa zinapatoa, zikishafanya jambo maandalizi yake, wanatoa taarifa kwa kamati ya wadau, na wadau wana uwezo wa kusema hapo sasa safi, hapo bado. Na kamati hii ikishajadili, kama kuna yale yanayohitaji utekelezaji ndani ya serikali, yanachukuliwa na kamati ya wataalamu ya serikali, alafu yanafika kwenye kamati kuu ambayo mwenyekiti ni waziri mkuu. Na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa anao uwezo wa kuita kamati yoyote wakati wowote kupata taarifa ya maendeleo ya mpango kazi mliouweka kufuatia AFCON.